Hatukamatiki ki ki ki. Sisi ndo Yanga. Upande wa Simba wanakuambia hatukamatiki, lakini Yanga wanakuambia sisi ndo Yanga. Weekend imekuwa nzuri sana kwa timu zetu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Of course mimi ni Boniface Allen bwana fundi, hii ni SQF michezoni. Karibu sana tuweze kujuzana ya kisports, na hii ni roundup kwa sababu weekend kumekuwa na mambo mengi, kwa hiyo tunaangalia yale mambo yaliyojiri katika weekend yalikuwa ni mambo gani hasa. Jumamosi, Jumapili, Ijumaa kulikuwa kuna michezo ambayo imepigwa na tunakumbushana hapa kwa kile ambacho kimejiri, lakini kile ambacho kinatarajiwa kujiri kutokana na namna ambavyo mambo yamekwenda. Moja kwa moja tukianzia katika siku ya Jumamosi, tukashuhudia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ikimchabanga yule ambaye amekwenda kucheza naye, nazungumzia timu ya benki kutoka pale Ethiopia, timu ya CBE. Na hawa CBE ni mabingwa wa michuano ya pale Ethiopia. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri kwa pale Ethiopia. Tukashuhudia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanashinda kwa magoli 6-0 dhidi ya CBE. Ilikuwa ni mechi ambayo ni ngumu kweli kweli kwa CBE kwa sababu walishindwa kuweza kuendana na ile kasi ambayo ilionyeshwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji ambao walitakata katika siku ya Jumamosi waliofanikiwa kuweza kufunga magoli hayo ni pamoja na Stephane Aziz Ki, yeye anatokea bench anapachika magoli mawili katika huo mchezo, lakini Mudathiri Yahaya alifanikiwa kuweza kufunga katika hiyo game, lakini bila kumsahau Duke Abuya pamoja na Clement Mzize na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ndio wachezaji ambao walitakata katika hiyo game. Ni mechi ambayo tulishuhudia kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akifanya mabadiliko katika kikosi chake. Yaani kuna baadhi ya wachezaji ambao walifanikiwa kuanza, kuna wachezaji ambao hao hao mechi iliyopita kule nchini Ethiopia hawakufanikiwa kuanza, lakini katika mechi ya Jumamosi wakapewa nafasi ya kuweza kucheza na wakaonyesha kiwango kizuri sana. Mmojawapo ni Clatous Chota Chama. Tuliona namna ambavyo alionyesha kiwango bora, alionyesha skills nzuri sana katika ile game na alifanikiwa kuweza kufunga. Alikuwa katika kiwango kizuri sana. Duke Abuya anatokea bench, anaonyesha kiwango kizuri sana katika eneo la kiungo. Mudathiri Yahaya, mzee wa Kisimu, ameonyesha kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji wazuri sana katika eneo la kiungo na amekuwa msaada mkubwa kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Jonas Mkude akifanikiwa kuanza katika eneo la kiungo mechi ya Jumamosi, alikuwa ni moja kati ya viungo ambao unaona kabisa ule utulivu, aliuonyesha utulivu wa hali ya juu, lakini pia pasi nzuri alizokuwa anapiga kuunganisha timu, alionyesha kwamba hata kama Khalid Aucho hayupo, yeye ana uwezo wa kufanya kitu katika game. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana na ikaifanikisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenda katika makundi ikiwa na aggregate ya goli 7-0 dhidi ya klabu ya soka ya CBE. Mechi nzuri sana kwa mwalimu Miguel Gamondi. Kwa hiyo hatua ya makundi tayari tumeshuhudia kwamba zile timu 16 zimeshapatikana ambazo zimekwenda katika hatua ya makundi, ambapo kwa mujibu wa CAF wakithibitisha timu hizo ni pamoja na klabu ya soka ya Al Ahly, hawa ni mabingwa watetezi wa michuano ya CAF Champions League, lakini pia kuna klabu ya soka ya Al Hilal ya pale Sudan. Bila kusahau kuna timu ya Rabat, AS FAR Rabat ya pale Morocco. Hiyo ni timu nyingine ambayo ipo katika hatua ya 16 bora, katika hatua ya makundi kwa mradhi, zile timu 16. Lakini kuna timu nyingine ni ile ya Maniema, na yenyewe ni timu ambayo inapatikana katika zile timu ambazo zimetinga makundi, bila kusahau CR Belouizdad wamekuwa katika ubora wa hali ya juu na wenyewe wapo katika hatua ya makundi. Timu nyingine ni Joliba, wamefanikiwa pia kutinga hatua ya makundi, bila kusahau timu ya AS Tunis ama Esperance de Tunis na wenyewe wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi. Hawa ni mabingwa mara 4 katika michuano ya CAF Champions League. Timu nyingine ambayo imetinga hatua ya makundi ni Sagrada, hawa wapo katika hatua ya makundi CAF Champions League. Bila kusahau Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini Afrika ya Kusini na wenyewe wapo katika hatua Ya makundi. Timu nyingine ni Alger, MS Alger. Hii ni timu kutoka pale Algeria, wapo katika hatua ya makundi. Orlando Pirates, hii ni moja kati ya timu ambayo ilifanya vizuri sana kwenye pre-season. Walicheza na vilabu vikubwa, wapo katika hatua ya makundi. Moja kati ya klabu ambayo walicheza nayo ni klabu ya soka ya Sevilla ya pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo walijiandaa vyema na wanataka kuweka heshima yao pale Afrika Kusini, lakini tunaona pia katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Timu nyingine ni Pyramid. Hii timu ya Pyramid na yenyewe inatoka pale nchini Misri. Hapa ndo wanapocheza mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele, na wenyewe wameingia katika hatua ya makundi. Timu nyingine ni Raja Casablanca kutoka pale Morocco, na wenyewe wamefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. Lakini klabu nyingine ni Stade Abidjan kutoka pale Ivory Coast, na wenyewe wamefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. TP Mazembe, TP Englebert Mazembe na wenyewe kutoka pale Congo DR wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi. Na timu nyingine ni Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, na wenyewe wakifanikiwa kutinga hatua ya makundi. Hizo ndo timu 16 ambazo zimetinga makundi kwenye CAF Champions League. Lakini tukashuhudia shughuli nyingine ikifanyika pale katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga walimalizana na wenzao kule visiwani Zanzibar. Nyingine ikafanyika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kwa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribisha klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Na hapa ni katika michuano ya Confederation, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wao kwenye klabu bingwa, Simba kwenye Confederation. Na wakati hizi shughuli zinaanza tulikuwa tuna timu nne, Azam na Yanga kwenye klabu bingwa, Coastal Union na Simba kwenye kombe la shirikisho. Lakini mpaka kufikia jana Simba na Yanga ndo timu zilizosalia na ndo timu ambazo zimetutoa kimasomaso. Simba shughuli yao ikamalizika kwa wao kushinda kwa magoli 3-1 dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Denga, Kibu Dennis, ilikuwa ni goli zuri sana, style ya acrobatic hivi. Lakini baadaye Ateba akaingia kambani wakati dakika za jioni, ilikuwa ni dakika za jioni kipindi cha kwanza. Bila kusahau goli la Balua dakika ya 90, ilikuwa bonge la goli. Uwezo binafsi ulionekana kwa upande wa Balua, mmoja kati ya wachezaji ambaye kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu Davids amekuwa katika ubora wa hali ya juu na amekuwa akitumika kweli kweli. Kibu Denga hakuwepo na timu kwenye pre-season, lakini tunashuhudia namna ambavyo mwalimu amekuwa akimuingiza kwenye mfumo taratibu, na jana anafanikiwa kuweza kufunga. Leonel Ateba huyu ni mchezaji wa Simba ambaye alisajiliwa mwishoni mwishoni sana mwa dirisha kubwa la usajili, lakini amekuwa katika ubora wa hali ya juu na ameisaidia sana timu ya Simba katika siku ya jana na alifanikiwa kuweza kufunga. Mabululu ndo mchezaji pekee ambaye alifunga goli kwa upande wa timu hii ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Mabululu mara baada ya kufunga goli mapema kabisa dakika ya 17 alishangilia kweli kweli. Ule ushangiliaji wake unaonyesha kabisa kwamba Bongo wanamfahamu. Of course ameshahusishwa na vilabu vya Tanzania hapa, kusajiliwa na vilabu vya Tanzania ikiwemo Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wana Simba wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo nafikiri alishapata taarifa na alishaona kwamba Tanzania tunamzungumzia sana kiwango chake mara baada ya kushindwa kufunga mchezo uliopita. Kwa hiyo mara baada ya kufunga jana alifanikiwa kushangilia kweli kweli. Baadaye mambo yake hayakwenda vizuri na timu yake kuweza kufurushwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wanaonyesha kwamba wao ni wakubwa. Wako katika michuano ya kombe la shirikisho lakini wao ni wakubwa, na ndio maana inakuwa ni moja kati ya timu ambayo inakwenda katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya Simba kufanya hivyo, ina maana kuna timu nyingine ambazo zinaungana na Simba kwenda katika hatua ya makundi, na timu hizo ni pamoja na timu ya Al Masry Sports Club itashiriki katika hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho, lakini kuna timu ya Jaraaf wenyewe pia wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi. Timu nyingine ni ASEC Mimosas, Hii timu ina jina kubwa tu, hata Tanzania wanaifahamu, timu kutoka pale Ivory Coast. Na hii timu bwana ndo wamewahi kutoka baadhi ya wachezaji wakina Stephane Aziz Ki wametoka katika hii timu. Lakini timu nyingine ambayo ipo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ni Black Bulls. Hawa pia tutawashuhudia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Lakini pia timu nyingine ni Lunda Sul na wenyewe wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. CS Constantine na hii ni timu ambayo ipo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. CS Sfaxien na wenyewe wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Timu nyingine ni Enyimba, hii inatoka pale nchini Nigeria na wenyewe wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Timu nyingine ni pamoja na timu ya Bravos wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Opara United wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kuna klabu ya RS Berkane, hii timu alishawahi kucheza mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Clatous Chota Chama. RS Berkane wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Timu nyingine ni ya Simba wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Timu nyingine ambayo ipo katika hatua ya makundi ni timu ya Stellenbosch wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Stade Malien wapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. USM Alger pamoja na Zamalek ya pale nchini Misri. Bwana hizo ndo timu ambazo zipo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ungetamani kuona Simba wanapangwa katika kundi ambalo lina timu ipi? Kuna hii timu ya Zamalek acha. Hii ni timu mojawapo ambayo ina mafanikio makubwa tu barani Afrika katika michuano ya CAF Champions League, lakini kwa sasa wanaiwakilisha Misri katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi Tanzania tukiwakilishwa na Simba, lakini katika michuano ya klabu bingwa tukiwakilishwa na Yanga. Tuseme tu kila laheri kwa Simba, kila laheri kwa Yanga katika michuano hii. Tukiachana na michuano hiyo, tugusie katika ligi yetu ya nyumbani, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Moja kati ya klabu ambayo inateseka kweli kweli sasa hivi, yani wanaonewa kweli kweli na hawapewi hata maji. Nazungumzia klabu ya soka ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Msimu uliopita walifanya vizuri wakamaliza nafasi ya 4 na wakafanikiwa kutuwakilisha katika michuano ya kombe la shirikisho, ingawa walitolewa katika hatua za awali, lakini msimu huu mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Sidhani kama shirikisho wataipata kama wataendelea na mwenendo huu. Coastal Union wakacheza mechi yao na klabu ya soka ya Azam weekend hii na tukashuhudia Coast wakikung'utwa goli 1-0. Alikuwa ni Nasoro Hamdun. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Hamdun amekuwa katika kiwango bora sana. Tulishuhudia katika mechi iliyopita ya klabu ya soka ya Azam wanashinda kwa magoli 4-0 dhidi ya KMC. Alifunga goli zuri sana kwa uwezo binafsi, na tukashuhudia weekend hii pia wakicheza na Coastal Union, Nasoro pia anaibeba klabu ya soka ya Azam kwa kufunga goli zuri sana kwa uwezo binafsi na kuhakikisha kwamba Coast wanalala ugenini kwa goli 1-0. Sawa, tuko kule kwa wenzetu barani Ulaya ambapo shughuli ya kasi tukashuhudia siku ya Jumamosi pale nchini Uingereza, Chelsea anamchabanga West Ham magoli 3-0. Nicolas Jackson akafunga magoli mawili, imemfanya kuwa mchezaji ambaye yupo nyuma ya Erling Haaland kwa magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya Uingereza. Lakini mechi nyingine zilipigwa nyingi kweli kweli, lakini Manchester United wakicheza dhidi ya Crystal Palace, United wakabanwa mbavu na kutoka sare ya bila kufungana dhidi ya Crystal Palace pale Selhurst Park. Lakini tukiachana na michezo ya Jumamosi kwa pale Uingereza, tukashuhudia Jumapili Brighton sare ya bao 2-2 na Nottingham Forest. Lakini mechi nzuri na iliyotazamwa na wengi ni ile game ya Arsenal na Man City pale Etihad. Iliwachukua mpaka dakika ya 8 ya niongeza. Baada ya dakika 90 kumalizika ndo Man City kurudi mchezoni mara baada ya goli la John Stones aliyefunga dakika ya 8 kati ya zile 90 baada ya kumalizika, ikafanya Man City kusawazisha na kutoka na magoli 2-2. Arsenal walishikilia bomba kweli kweli. Mapema tu Kulikuwa kuna kadi nyekundu kwa upande wa Arsenal kupitia Leandro Trossard dakika za mwanzo za kipindi cha kwanza, dakika za mwishoni za kipindi cha kwanza alipigwa kadi nyekundu, lakini Arsenal wakang'ang'ania, ikawa ni 2-1 mpaka dakika hiyo ya 98 ndo Man City wanakuja kupata goli. Ni kitu ambacho kimeifanya msimamo wa ligi kuu ya England mpaka sasa kuwa Man City wanaongoza na alama 13, wakati Liverpool wakiwa na alama 12 katika michezo mitano, Aston Villa wakiwa na alama 12 katika michezo yao mitano katika nafasi ya tatu, wakati klabu ya soka ya Arsenal wakiwa nafasi ya nne wana alama 11 na Chelsea wakiwa nafasi ya tano wana alama 10 mpaka sasa hivi. Ndivyo hali ilivyo katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ambapo tutashuhudia bwana ligi hiyo ikiendelea kushika kasi katika mechi zijazo ambazo zinatarajiwa kupigwa Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, tulikuwa pamoja kwenye SQF michezoni, tumefanya roundup ya kilichojiri katika weekend nzima. Sina la ziada. Tunakuambia SQF hatua moja, tabasamu moja.